Wa habari, kwa jina naitwa Abdalla Kasim Mwabudi. Mimi nimekuja hapa leo kushuhudia utatuzi wa huu mgogoro wa mipaka. Kitu ambacho kilichonistaabisha sana au kushangaa, maamuzi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hana maamuzi sahihi kati ya hivi vijiji viwili au kati ya kijiji cha Ukwavila na wakazi wa Mwango ambao walikuwa na hati miliki. Ameleta ukakasi mkubwa ndani ya mgogoro huu, na huu mgogoro utaendelea kuendelea sababu suluhu hatujapata. Cha msingi ninachokuomba mwandishi wa habari, utufikishie habari hizi kwa Mama Samia au kwa waziri wa ardhi, asikie kilio chetu,
Nikubi asikie.
na Mama Samia aangalie sana wilaya ya Mbarali. Tuna viongozi waliochoka, hawana ukweli wa maamuzi yao. Moja, Abisai hatoshi, Mwaijobole hatoshi, sababu huyo Mwaijobole ndio anopambanisha migogoro. Tuna mgogoro kati ya kijiji cha Ukwavila na Mapogolo. Kila siku mgogoro huu hupo, hauishi. Alikuja mkuu wa mkoa huyo ambaye alihamishwa saizi yupo Dar es Salaam, akasema kwamba mgogoro mpaka Ukwavila na Mapogolo umeishia hapa, lakini mpaka leo hatujapata suluhu ya mgogoro huo, na leo tumehamishiwa huku tena na wakina Mwango. Kwa hiyo tunakuomba mwandishi wa habari, kwa hili jambo hatujalizika, tupo tayari kupambana mwanzo mpaka mwisho. Lakini mwandishi wa habari, naomba nikuulize swali kwanza, wewe kama wewe, hivi vyombo vya habari saizi bado vinazuiliwa kufanya kazi yake?
Maana
Kwa nini unazuiliwa wewe usifanye habari yako? Unaambiwa uzime vyombo vyako kwa lipi?
kwamba hajaitwa na mkuu wa wilaya.
Kwamba yeye mkuu wa wilaya hajakuita wewe. Sisi ndio umekuja kutusikiliza sisi, una shida zetu. Kwa mheshimiwa mwandishi wa habari, pole kwanza kwa usumbufu huo, na usikate tamaa juu ya haya. Au ndio viongozi wetu waliokuwa wameletwa wilayani hapo.